Habari yako mpenzi mtazamaji wa Mwanawekaya TV. Unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia ili wengine waweze kupata habari zetu kwa wakati. Mwili usio na uhai umekutwa kwenye daraja huko Kiliba tarafani Uvira jimboni Kivu ya Kusini. Hiyo jana Februari 9 mwaka huu. Vijana wa kijiji cha Kiliba wahakikisha ya kwamba mwili huo usio na uhai ni wake kijana Bijimungu Kalume, mkaaji wa kata la Kavungu, kijiji cha Kiliba. Asubuhi na mapema wapitaji walikuta mwili wa marehemu huyo akiwa hapo darajani. Mpaka sasa wahalifu walioendesha kitendo hicho bado kujulikana. Uchunguzi unaendelea ili kubainika ni nani aliyeua. Tukijielekeza huko Bijombo, watu wenye kushikilia silaha wasiojulikana wamemfyatulia risasi mama mmoja mwenye umri wa miaka 50 Februari 8 mwaka huu. Mauaji hayo yamefanyika maeneo ya Bijombo, Kateja, usultani wa Bavira, jimboni Kivu ya Kusini. Kiongozi wa vijana huko Bijombo ahakikisha kwamba kwenye majira ya asubuhi mama huyo ajulikanaye kwa majina ya Mary Mabunga Gabo kwenye kijiji cha Mukugwe kuelekea Bijombo. Watu wasiojulikana wamemfyatulia masasi mama huyo kifuani na kufariki papo hapo. Bwana Kashongo Ombeni aeleza kwamba vyombo vya usalama waendelea kufanya uchunguzi ili wabainike ni kina nani waliofanya mauaji hayo na ni kwa sababu gani. Tutoke sasa nchini DRC tujielekeze huko Ufaransa. Alizaliwa nchini Ufaransa mjini Paris Mechi 30 mwaka wa 1928 na mfanyabiashara wa Kiyahudi ambaye alikuwa amehamia kutoka Basarabia ambayo sasa ni Moldova. Hapa tunamzungumzia aliyekuwa waziri wa sheria Ufaransa Robert Badinter, aliyesifika kwa kuwa mstari wa mbele kwa kupiga vita adhabu ya kifo na kuokoa maisha ya watu. Amefariki hiyo jana Februari 9 mwaka 2024. Baada ya kuteuliwa kama waziri wa sheria katika serikali ya sosialisti ya Rais Francois Mitterrand mwezi Juni mwaka 1981. Badinter alifanya swala la kukomesha adhabu ya kifo kwa kipaumbele chake cha kwanza. Harakati zilibainika kuchukua sura mpya mwaka wa 1972 baada ya mmoja kati ya wateja wake Robert Botem kupewa adhabu ya kukatwa kichwa baada ya kukutwa na hatia ya kuhusika wa mauaji wa mlinzi na muuguzi alipokuwa akitoroka gerezani. Robert Badinter alisema hawezi kufata mfumo wa kutoaji haki ya kuua. Wengi walimkashifu na kumtukana sana kwa kujaribu kupinga marufuku hukumu ya kifo, wakati ambapo Wafaransa wengi bado wakiendelea kuiunga mkono. Hii unaendelea kuifuatilia na kuitazama ni Mwanawekaya TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare pia ili uweze kupata habari zetu kwa wakati.